Walifikiri ni mawazo yao tu na uchovu. Kwa hiyo wakaendelea na kujiandaa waondoke. Ule mgurumo ulizidi. Walijawa na hofu sasa. Katika kutazama juu ya mti waliokuwa wapo chini yake, ghafla walimuona chui mkubwa ametulia na akiwatazama tu. Mama ee! Mama!
Mama yangu, mama we!
Walipiga mayowe na kukumbatiana. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita. Karibu leo tujiunge katika sehemu inayofuata ambayo ni sehemu ya 4 ya riwaya hii ya Kitoroli cha Chuo. Mwandishi anaitwa Lulu Kalinga. Msimulizi naitwa Tausi Khalifa. Karibu. Basi kelele zile walizopiga zilimuondosha chui na kukimbia. Waliondoka kwa haraka pale. Baada ya kutembea kwa muda, kwa Nasibu walipita nyumbani kwa Dundu. Walimkuta yupo nje ya nyumba yake.
Hey, karibu sana rafiki yangu, ni siku nyingi na miaka mingi imepita. Do, hatimaye leo tumeonana.
Akimkaribisha Mama Denita na Denita. Nashukuru sana rafiki yangu. Nimefurahi sana kukuona. Ila mimi nimekuja huku nina matatizo. Huko nilikotoka si salama. Nilikuwa naomba unihifadhi hapa kwa muda kidogo na huyu mwanangu wakati tunaendelea kutafuta mahala pa kuishi. Mama Denita alisema hivyo na akaanza kumsimulia yote walioyapitia mpaka wamefika hapo kijijini.
Sawa,
pole sana. Na karibu ndani. Na hongera, umejitahidi kulea mwanao, amekuwa mkubwa, sasa ni binti kabisa. Shukran aliyoitoa Mama Denita ilichangamana na machozi na kuamini kwamba ameweza kupata mahali ambapo atajihifadhi kwa siku chache. Wakati huo Denita alikuwa hana amani kabisa. Alikuwa anawaza kuwa ndoto zake ndio zimefika mwisho wake. Hana tumaini tena na anaona haitawezekana kabisa. Denita mwanangu, mbona hauna raha? Na kuona kabisa upo kwenye wimbi zito kabisa la mawazo. Nini mwanangu?
Mama, nipo. Nawaza tu habari ya shule hapa kwamba itakuwaje. Nipo sekondari. Nitegemea nimalize ili niende kidato cha
5. Usijali mwanangu, itabidi kesho turudi kule kijijini tukaongee na walimu wako. Watajua namna ya kuweza kukusaidia. Alinyanyuka Mama Denita na kuingia ndani kwenye chumba ambacho walipewa na Dundu ili wakitumie. Baada ya kukaa siku kadhaa pale kijijini, safari ya Denita na mama yake ilianza kuelekea kijiji walichokuwa wakiishi mwanzo kwa ajili ya kufuatilia suala la shule la Denita. Walitembea umbali mrefu na hatimaye walifika shuleni.
Hivi nilikuwa najiuliza leo ni siku ya 5 na Denita sijamuona shuleni. Hakuna taarifa yoyote ambayo tumepata, na jioni ya leo nilipanga nipitie pale nyumbani kwake niulize nini shida, ila afadhali umekuja.
Sawa mwalimu. Ila sisi tumepata shida na ndio sababu hamjaweza kumuona mwanangu shuleni. Na leo nimekuja nikujulishe ili utusaidie. Mwanangu anao shauku kubwa sana ya kuendelea kusoma. Mama Denita akaanza kusimulia kilichotokea.
Ka! Aise. Pole sana Mama Denita. Hili swala zito sana. Sasa Denita itakuwaje kuhusu shule? Ataendelea na shule? Basi itabidi umwache hapa kijijini. Hatuwezi kumhamisha kupata shule nyingine ya sekondari. Mwanao anafanya vizuri sana shuleni. Atabaki hapa. Mimi kama mwalimu mkuu nitamchukua na kumlea kwangu na utakuwa unakuja kumsalimia.
Asante sana mwalimu. Asante. Mungu akubariki. Nashukuru sana mwalimu.
Aliongea hivyo huku akibubujikwa na machozi yakianguka kwenye ngozi yake laini ya mashavu yake.
Asante mwalimu. Hii ni zaidi ya bahati niliyopata. Nashukuru sana mwalimu mkuu. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Alisema hivyo Denita kumshukuru mwalimu wake mkuu. Lakini kama ilivyoada, mama huwa hakosi neno la kumshauri mwanae. Mwanangu Denita, si unaona hali yetu? Naomba usome kwa bidii uje unikomboe mama yako. Unaona tunavyohangaika sasa mwanangu. Pia mwanangu, naomba muheshimu kila mtu. Naomba muheshimu kila mtu mwanangu, na hakika utafanikiwa. Baada ya kusema maneno hayo, aliaga na alianza safari ya kurudi kijiji cha pili ili kumletea mavazi na vitu kadhaa Denita.
Sawa mama, nakuahidi nitasoma kwa bidii na nitafanya vizuri.
Mama Denita alikusanya vitu vya mwanae vyote na kumpelekea. Alirudi kijiji cha pili na kuendelea na maisha. Wakati hayo yote yakiendelea, Kishizia alikuwa akijitamba kwenye nyumba aliyojenga mdogo wake na mkewe Mama Denita. Basi siku zilienda huku Mama Denita akiendelea kukaa pale kwa rafiki yake Dundu. Lakini mambo yakabadilika.
Hapana, sikuhitaji tena kwangu. Uliniomba ukae kwa muda tu, naona unataka kuninyang'anyia mume wangu sasa. Hapana.
Kwa nini wewe kila ukipika mume wangu hukusifia sana? Yaani ukipika wewe mume wangu husifia sana chakula chako akiwa anakula mezani.
Hapana,
Siwezi, naomba uondoke. Yalikuwa ni maneno ya Dundu akimwambia Mama Denita. Dundu alikuwa amejaa wivu sana, na kipindi cha nyuma walikuwa marafiki sana na Mama Denita. Kilichomfanya ahame kijiji cha Kiberete ni baada ya kusikia Kishindo amemuoa Mama Denita. Kwa wivu aliokuwa nao hakuweza kuvumilia kukaa pale kijijini, na alihamia kijiji cha pili. Basi vitu vyote vya Mama Denita pamoja na nguo zake zilizokuwa kwenye begi dogo vilitupwa nje na akafukuzwa kabisa. Mama Denita hakujua aende kuishi wapi maskini. Akiwa hajui aende wapi, kwa Nasibu alikutana na Mama Jembe. Do, pole sana rafiki yangu. Ila mimi sitaweza kukusaidia, mume wangu hawezi kunielewa kabisa. Nyumba yetu ni ndogo na nina watoto wengi. Samahani sana rafiki yangu, lakini nitakupeleka kwa mwenyekiti wa kijiji. Ukimueleza shida yako na imani utapata msaada. Alisema hivyo Mama Jembe na walienda kwa mwenyekiti wa kijiji. Alimpeleka kwa mwenyekiti wa kijiji huku alipata chumba cha kuishi. Mama Denita alimshukuru sana mwenyekiti wa kijiji, lakini moyo wake uliinama sana na kujiuliza kwa nini anatokea kwake tu na amekuwa kama mwiba kwake, likiisha hili linakuja lingine, kwa nini? Basi Mama Denita alikuwa akienda mara kwa mara kumsalimia mwanae, lakini hakumueleza chochote kilichotokea, na zaidi alimsihi sana asome kwa bidii ili aje amsaidie. Maisha yalienda, siku zikapita, asubuhi na mchana, usiku ukaingia, miezi ikasonga, hatimaye miaka miwili ikatimia. Mtihani wa kidato cha 4 uliwadia sasa.
Okay. Jiandaeni vizuri na muwe na nidhamu nzuri ili mpate matokeo mazuri katika mtihani wenu wa kidato cha 4. Someni sana vitabu na madaftari yenu pia. Sawa?
Alisema maneno hayo mwalimu mkuu akiwasisitiza na kuwakazia macho wanafunzi wa kidato cha 4. Baada ya maneno hayo, wanafunzi wote walirudi darasani na kuendelea na vipindi vyao kama kawaida na walimu kuendelea kufundisha. Asilimia kubwa ya ufaulu wa wanafunzi unatokana na juhudi yake yeye mwenyewe. Uzuri wa shule na uwepo wa walimu wengi na vitabu vingi vya kutosha ni vitu vya ziada tu ambavyo vinaweza vikachochea ufaulu wa wanafunzi. Wengi hufikiri ili waweze kufaulu wanahitaji mwalimu aingie darasani kila siku kumfundisha, na lazima awe na darasa zuri na vitabu vilivyosheheni kwenye mkoba wake ili aweze kufaulu. Na wanafunzi wengi leo wameilaumu serikali na kuwalaumu wazazi wao kwa kuwaacha waendelee kusoma katika shule za serikali ambazo wao hufikiri hawawezi kufaulu wakiwa hapo. Brian Tracy Mwandishi wa kitabu cha Change Your Think, Change Your Life aliandika, "There is a law in philosophy that if you form a picture in your mind of what you would like to be, and you keep and hold that picture there long enough, you will soon become exactly as you have been thinking." Leo hii wanafunzi wengi wanashindwa kufaulu kwa sababu hawataki kubadili mtazamo wao. Na mtazamo walionao wameujenga kwenye shule binafsi, walimu wengi na vitabu vilivyosheheni huwa ndio chanzo cha kufaulu kwao. Lakini kuna wanafunzi wamesoma shule za serikali tena za kata na bado wanafanya vizuri na kuwa katika nafasi zile 10 bora za ufaulu katika nchi. Je, wewe ni nani mpaka ushindwe kufanikiwa hapo ulipo? Unahitaji wewe ili uweze kufanya vizuri kwenye mitihani yako na kufaulu vyema, na msaada wa walimu uwe ni ziada kwako tu. Na ukiwa na mtazamo huo, hakika lazima utafaulu na kufanya vyema hapo ulipo. Where success is concerned, people are not measured in inches or pounds or college degrees or family background. They are measured by a size of their thinking, says David Schwartz. Mafanikio yako yanaanza kwenye mtazamo wako, na kufanikiwa kwa mtu kunapimwa kwa vile anavyofikiria. Wanafunzi wengi hawajafanikiwa bado katika sekta ya kufikiria kwao, na mwisho ya yote wanajikuta hawafanikiwi katika masomo yao kwa kigezo cha jinsi ambavyo wanazitazama shule za kata na hivyo kuona kwamba haziwezekani kufaulu. Maisha ya Denita shuleni yalikuwa ya tofauti kidogo na wenzake. Alikuwa akifikiri sana kwa habari za kutimiza ndoto zake. Simulizi za mwalimu wake za maisha ya chuoni zilimfanya aongeze bidii na kusoma kwa jitihada zote ili siku moja afanikiwe kufika chuo na akimaliza aajiriwe na kuweza kusaidia familia yake. Mabinti wengi waliokuwa wakisoma pale na baadhi ya marafiki wa Denita walikuwa hawana shauku ndani yao. Walifikiri kuwa hawawezi kuendelea baada ya kumaliza kidato cha 4. Watabaki pale kijijini na kuolewa. Lakini haikuwa hivyo kwa Denita.
Nikishindwa kufanikiwa hapa, sitaweza kwenda sehemu yoyote. Nitaendelea kubaki hapa hapa na sitaweza kumsaidia mama yangu. Ni heri nisome kwa bidii kubadilisha maisha yetu,
alijisemea Denita. Kumbukumbu za maisha yao ilimsukuma sana kuwa na ujasiri kufanya vizuri zaidi kuliko wengine. Walimu walimpenda sana kwa bidii yake. Alikuwa karibu na walimu na kuuliza maswali mengi sana ambayo yalimuongezea uelewa zaidi. Miezi kadhaa ilipita na kidato cha 4 walifanya mtihani wa taifa. Baada ya kumaliza mtihani, Denita aliagana na mwalimu wake mkuu na kuanza safari kwenda kijiji cha pili kwa mama yake. Denita alikuwa na furaha na hamu kubwa sana ya kumuona mama yake.
Asante sana mwalimu, nashukuru sana umeweza kunilea. Na sasa narudi kwa mama nikamuone. Asante sana mwalimu wangu,
alisema Denita akimwambia mwalimu wake mkuu.
Sawa Denita, naamini umefanya vizuri sana kwenye matokeo yako. Uwe na safari njema, msalimie sana mama yako,
alijibu hivyo mwalimu mkuu. Denita alibeba nguo zake katika mfuko mdogo na kuanza safari ya kuelekea kijiji cha pili alichokuwa akiishi mama yake. Wewe, umefuata nini hapa? Mama yako ameamua kukutuma eh? Mama yako ameamua kukutuma wewe na kuuliza ili kumharibu kabisa mume wangu. Nasema hivi, ondoka kabisa, ondoka. Nikifumba macho nikifumbua sitaki nikuone kabisa, alisema Dundu akiwa na hasira baada ya kumuona Denita akifika pale. Denita alijua mama yake alikuwa akiishi pale. Denita hakujisikia vizuri baada ya kusikia maneno yale. Alibeba mfuko wake na kuondoka. Alijiuliza sana kuwa mama yake atakuwa ameenda wapi bila kupata majibu. Katika kuhangaika asijue pa kwenda, alikutana na mama Kitiro wa pale kijijini. Mwanangu, imekuwa usiku sasa. Basi utalala kwangu. Alafu kesho asubuhi nitakupeleka kwa mwenyekiti ukamweleza kila kitu. Na imani atakusaidia. Na hata akishindwa mimi nitajitolea kukaa na wewe. Nina nyumba kubwa tu. Naishi mimi na mwanangu mmoja Kitiro. Usiku ule Denita alilala kwa mama Kitiro. Asubuhi palipokucha Denita aliamka, aliwaza atampata wapi mama yake. Hakujua alipo.
Mama Kitiro alimuita Denita waanze safari kuelekea kwa mwenyekiti. Palikuwa na umbali kidogo. Je, Denita atafanikiwa kumuona mama yake au itakuwaje? Mimi sielewi itakuwaje. Nikusihi tu usikose katika sehemu ya 5 ya simulizi hii ya Kitoroli cha Chuo. Mwandishi anaitwa Lulu Kalinga. Unaweza ukampata kwa nambari za simu ambazo ni 0764 62 1638 au kwa barua pepe lulukalinga@gmail.com. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Tukutane tena kesho. Bye bye.